Uko huko nimekugongea pale ndani kwako, naona kimya.
Ah, nimekaa toka saa ngapi sijui, niko hapa nimeamka naona kila jambo linanitibua tibua, ndo naangalia vijana.
Ah, sasa baba,
Eh.
mi na jambo moja.
Mhm.
Mimi bana,
Mm.
nimepata mchumba anataka kunioa.
Ah, ongera, jambo zuri.
Sasa
Anakaa wapi huyo mchumba wako?
anakaa kule Majoe,
Anafanya kazi gani?
anafanya kazi bandarini.
Ameajiriwa bandarini au kibarua?
Ameajiriwa.
Elimu yake
Elimu yake
haujui?
chuo.
Ana elimu ya chuo kikuu. Aya, yupo anaishi na wazazi wake, kapanga, anaishi kwake ama
Amepanga, anaishi mwenyewe.
una mahusiano naye ya kawaida kabla kufika hatua ya kutaka kuoa kwa muda gani?
Nimemfahamu sasa hivi mwaka na miezi 3.
Aya, sawa. Jina lake
Anaitwa Joseph Elibaton.
Joseph,
Elibaton.
ni Mkristo. He. Aya, sasa mwanangu, wewe Muislamu unataka kuolewa na Mkristo. Haya, uniambie labda hiyo ndoa yenu wenyewe mmeipangaje pangaje kwa nyinyi? Manake mimi ninavyojua, unajua sisi ni Waislamu, si Waislamu wa kusingiziwa. Uislamu wenye tija ya Kiislamu sisi. Wewe ni binti wa Kiislamu, unafunga Ramadhani wewe kila mwezi wa Ramadhani unafunga na unaswali. Ah, leo hii unanitajia Josefu sijui nani. Hiyo ndoa yako unataka kuwa wewe ndoa ya aina gani hiyo? Yaani hiyo ndoa yani sipati picha kwamba huyo Joseph atasilimu au yani inakuwaje? Hebu nieleweshe, manake tena naona makubwa.
Sasa baba, mbona kama unataka weka ugumu? Sasa hapo nani yuko wapi? Tatizo liko wapi? Yeye Mkristo, mimi Muislamu. Yeye anaweza akabadilisha dini. Kwake ikiwa ngumu kubadilisha dini, nitabadilisha mimi. Ikiwa pia haiwezekani, tunaweza basi tutaona serikalini.
Wewe ufanyaje? Yaani wewe umesema wewe ufanyaje?
Ah, mimi nimesemea mfano. Mfano.
Mbona kama leo hujaja na ustaarabu mzuri kabisa. Naona tena unaniambia mambo ya kunipangia sheria.
Basi baba, basi tutafunga hata ya serikalini.
Ndoa yenu mimi siikatazi, lakini kama mnafunga ndoa, hiyo ndoa ifungwe Kiislamu na huyo bwana Joseph abadili dini, jina lake liwe Sadiki au lolote atakalolichagua yeye.
Kwani baba, ndoa ya serikalini ina shida?
Ah, ya serikalini haina shida, kwa sababu pale nao watu wa dini nao wapo vile vile. Lakini sasa kwa nini kabla haujafanya situation yoyote ya kujua hii inakuwaje unakimbilia kuolewa serikalini?
Kwa sababu mtu mwenyewe ndo kaonyesha nia, sio kama mimi nimemwambia unioe.
Kwa hiyo hili jambo sio la kulizembea, ndio maana mimi nimesema hivyo. Mwenyewe kaonyesha nia, itabidi na sisi.
Kwanza wewe hautakiwi kuolewa kama kuna matatizo unayaepuka, au wewe hautakiwi kuolewa kama ni mtu ambaye unatoka kwenye changamoto unatafuta sehemu ya kujihifadhi. Hii nyumba ni kubwa na unaweza kuishi vyovyote vile utakavyo. Kwa hiyo swala la wewe kuniletea mtu anayeitwa Joseph, wala usizani kwamba nitakubali kubali tu. Lazima ujue mimi ni baba ninayejua misingi ya dini, mila na desturi. Kwa hiyo mimi mpaka kunipelekea nikubali wewe uolewe na Joseph ni yeye kubadili dini. Tumwite Bwana Sadiki. Kama hilo yupo tayari, sawa, mimi nitakuruhusu ukaolewe naye.
Mimi nitajitahidi iwe hivyo, lakini natumai yaani tusiwe kwenye vikwazo ambavyo yaani vitafanya mimi nikakosa kuolewa. Sina maana kwamba labda nina shida au naolewa kwa matatizo. Hapana.
Haujawahi kuzungumza naye juu ya wewe Muislamu ni Mkristo?
Tumezungumza tukafikia hapo kwenye ndoa ya serikalini. Sasa hii
Serikalini kufanyeje sasa?
kuoana kutokana na sisi dini zetu tofauti, hatujaongelea habari ya mtu yoyote kubadilisha dini. Kwa sisi tulichokiongelea tukaoane serikalini. Kwa yeye pointi yake anayosema ndoa za Kiislamu mara nyingi zinakuwaga hazidumu, na yeye ndo anasema
Na wewe hilo ukakubali
mimi nimesikiliza tu hoja baba, alafu ndo nikakuletea wewe. Anasema bora hili kwamba milele ndoa za Kiislamu ukisema leo umemwacha umemuoa leo, unaweza ukamwacha hata usiku.
hilo jambo? Kwanza sio la ukweli. Wanaoana kina nani?
Sisi
Kama kuachana wataachana kina nani? Kwa hiyo hapo sio Uislamu. Kwenye kuachana mnakuwa mmeachana wenyewe na tabia zenu, kama inavyokuwa kwenye kuoana kwa tabia zenu. Sasa labda tu mimi nikwambie, nendeni mkalitengeneze vizuri ili jambo la kiserikali, ili nisiende kukuozesha katika hali itakayoleta tabaruku kubwa kabisa. Nendeni mkaangalie swala la kiserikali hilo, kama kweli mtaafikiana na wenyewe mmekubaliana kila mtu abaki na dini yake, basi sawa, mimi nisiwazuie hiyo harusi yenu. Lakini usije ukathubutu kusema wewe ufanyeje. Ukisubutu jambo hilo utapata majibu ya maswali ambayo hayajawahi kuulizwa kwenye mtihani wowote. Toka hapa.